Karibuni karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika ndizi za mkono wa tembo za nazi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji iliki kijiko nusu kidogo, custard powder kijiko kimoja cha chakula, ila sio lazima ikiwa hupendi custard. Sukari utahitaji vijiko 4 mpaka 5 vya kula, zabibu kikombe robo, tui zito la nazi kikombe nusu, tui jepesi utahitaji kikombe kimoja na nusu, na mwishowe utahitaji ndizi zako za kiume ama ndizi za mkono wa tembo. Nitatumia vipande 5, nimezikata kabisa kama unavyoona katika video na nimetoa moyo wa katikati. Kama unavyoona katika video, nimeweka maganda ya ndizi chini ili ndizi zangu zisipate kushika chini. Utabandika ndizi zako katika moto na utaanza na kuweka tui jepesi ambayo ni kikombe kimoja na nusu. Fuatilia na iliki kijiko nusu kidogo. Utaweka na zabibu kikombe robo na mwishowe utaweka sukari vijiko 4 mpaka 5 vya kula na ufunike uwache ndizi zako zipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukianza kuona ndizi zako zinatokota kama hivi, utafungua na utawacha ndizi zako zipikike bila ya kuzifunga. Baada ya dakika 3 mpaka 5 ndizi zako zinatakikana ziwe zimeiva na tui lako jepesi limepungua kama hivi, basi ndizi zako ziko tayari. Na ndizi zako ziko tayari, na andaa katika sahani na kisha tutapika tui letu jepesi. Na katika sufuria yako ndogo kama hii utaanza na kuweka tui lako zito ambao ni kikombe nusu, na utaweka na custard powder kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hupendi custard powder, na utawacha tui lako lipikike kwa moto mdogo mpaka tui lako liwe zito na lishikane. Utakoroga tui lako, usiliachie mkono mpaka tui lako lishikane na kuwa zito kama hivi. Basi tui lako la custard powder liko tayari na epua uweke kando. Na kama unavyoona katika video, nimeshanyunyiza tui langu katika ndizi zangu na ndizi zangu za kiume ziko tayari, na enjoy ndizi zako za kiume. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.